Weka begi ndani, futa machozi, maisha yanaendelea kama kawaida.
Basi wacha sisi tukaendelee na shughuli zetu ofisini.
Ah, si ndio, subiri.
Sasa sikia, hiyo 8,000 nenda kanunue chips ule. Hakuna kupika wala kumfanyia kazi mbwa yoyote humu ndani.
Na wewe, mara ngapi nikwambia kwamba sitaki kukuona katika ofisi yangu? Kwa nini unielewi? Kuanzia leo huna kazi, sawa?
We love you and tunakuombea, tunakubariki.
Oh. Unajua hiyo mimba ina umri gani?
Sijui hata nianzie wapi. Huwezi amini wananiambia kwamba wanataka nikafanye ultrasound.
Kwa nini unaogopa kufanya ultrasound?
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Habari zenu?
Nzuri madam.
Habari za kazi?
Safi kabisa.
Haya, kuna maagizo utapokea kutoka kwa Mike, alafu utajaza kwenye zile fomu zetu za kazi ili zisije zikaingiliana na ratiba zetu nyingine.
Sawa bosi. Ila je, vipi kuhusu ziara? Itaanza Jumatatu ijayo au itasubiri mkutano wa vijana?
Ah, mimi naona isubiri tu kwa sababu kuna mambo mengine mengi tu hayajakaa sawa.
Na tulipokea ni maagizo kutoka kwa boss Sinde, na tulikuwa tunamalizia hapa kazi ili tuweze kuja.
Ah, nyinyi mnaweza mkafuatilia afu mtanitumia mimi kwa email. Kesho nikija tutajadili vizuri, haina shida.
Nimeshaituma madam, nadhani utaikuta.
Oh, safi sana, kazi nzuri.
Yeah.
Basi niwatakie siku njema, kazi njema.
Madam, mbona mapema leo?
Ah, sio mbaya siku moja moja nikiwakimbia mapema. Unajua majukumu tena ya familia.
Sawa. Bwana, ndugu zangu, ngoja nikacheki cheki malupulupu kidogo tuishi vizuri. Si unajua tena.
Sawa sawa. Haya.
Naona unakosa jibu la kunipa, Malkia wa Madam Veronica. I told you. Hiyo mimba sio ya kakaangu Derek. Ukanibishia. Ona sasa unavyohaha.
Sina ninachoogopa wala kuhofia chochote. Hebu naomba achana na mimi. Sijawahi hata siku moja kufuatilia mambo yako. Acha kufuatilia mambo yangu.
Labda nikupe utaratibu wa hii nyumba. Ukiishi humu ndani, lazima ufuatiliwe kila kitu. The way you talk, the way you eat, the way you dress, the way you speak. Sasa kama hutaki kufuatiliwa, nenda kwenu. Alafu uone nani atakufuata huko uliko.
Nama, siwezi kuondoka kwenda sehemu yoyote. Nitakaa humu humu ndani. Na ili amani ipatikane, acha kufuatilia mambo yangu.
Nenda kajiandae, ukakutane na huyo shu sijui shu, ili mkaendelee kupanga mipango yenu. But let me tell you this, damu yetu kali sana miss. Ukweli utajulikana.
Basi wacha tusubiri tuone mtoto atakapozaliwa, jinsi atakavyokuwa amefanana na Derek. Kila kitu hadi tabasamu.
Wow.
Uone jinsi gani utakavyoumbuka.
Days are numbered. Miezi 9 sio mingi.
Let's wait and see. We mama, wewe.
Ye dada.
Nilikuagiza unifanyie nini chumbani kwangu?
Samahani dada, nilikuwa namalizia kuandaa keki ya Ifimisa.
Kwa hiyo mimi na Misa nani wa muhimu?
Samahani.
Okay. Ndio maana jiko zima linanukia keki ya Malkia. Right? Hivi nyie mtakuwa watumwa mpaka lini?
Kwa nini bosi?
Yaani kila anachoagiza yule mpuuzi lazima mumpelekee. Hivi mna akili kweli nyinyi?
Lakini yote haya ni maagizo kutoka kwa mama. Alituambia kila anachohitaji humu ndani tuweze kumpatia kwa wakati.
Nilitaka kushangaa. Wewe cockroach mbwa, kibaraka mpya ule mshenzi usijibu. Ningeshangaa sana.
Ila kiukweli wifi yako anatuma sana eh? Hata mara moja moja na yeye anainuka. Sio anatutuma tuma kama mlemavu bwana.
Kidogo unaanza kujielewa. Sikizeni niwaambieni. Sio kila kitu mnachotumwa lazima mkubali. Na sio kila kitu anachoambia lazima mtekeleze. Vingine mwambieni hakuna. Sijui tumeelewana?
Sawa bosi.
Good. Good. Na hiyo keki ikiiva mniletee na juice ya lemon. Na kuanzia sasa hivi chochote atakachoagiza naletewa mimi kwanza. Nile mimi nishibe, alafu yeye anakula makombo. Tumeelewana? Sawa. Acheni kukaa kifarafara.
Asante sana kwa kunisaidia rafiki zangu. Mungu awabariki sana.
Usijali, sisi ni marafiki zako, haina haja ya kutushukuru, ni wajibu wetu kukusaidia.
Hivi Nandi, ulimwambia shemeji kama unaumwa?
Ndiyo, nilimwambia. Nilimtumia SMS kabla hata sija kutafuta wewe. Lakini nilivyoona nazidiwa, ikabidi nikupigie tu simu nikwambie.
Ana ngumu huyu kaka. Hapana jamani.
Kafanya nini tena?
Yaani anashindwa kuja kumwangalia mke wake. Ingalia kuwa nimemwambia anaumwa yuko dini. Hapana.
Mimi hata nimeshamzoea. Hata siwape shida.
No, no Nandi, hii hali si ya kuzoea, inabidi ufanye kitu.
Bite, nimefanya vitu vingi sana. Yaani hakuna kitu ambacho labda sijawahi kukifanya ili ndoa yangu ina furaha. Lakini hakuna chochote ambacho naambulia zaidi ya machungu. Mimi namwacha tu afanye kile ambacho anakitaka, ambacho anaona labda yeye kinampa furaha.
Kwa kweli. Maana huyu kaka hawezi ukafanya jambo lolote akalipenda na akalidhia. Maana sio kwa mikausho ya leo. Kaka kamaa.
Inatosha, inatosha Shu. Nandi bado anaumwa, kwa nini tumuongezee maumivu sisi wenyewe?
Mi nimeshazoea, wala hata msijali. Najua kuna siku nitasahau haya yote, nitabaki kama historia tu kwangu.
Pale Nandi.
Ana roho mbaya sana huyu mbwa. Yaani humu ndani anaona wifi yake sasa hivi anafaidi sana. Mpaka kila anachokitaka mwenzie na yeye anataka. Uroho tu.
Ila wewe naye una mdomo. Hey, kama kweli kweli unaweza kuongea, kwa nini kuongea alivyokuwepo?
Nashangaa. Ajibu mbele yake anajitaka. Aenda kacheke na nyani kijijini kwao. Hapo alipo kanusurika chupu chupu kufukuzwa. Ndio uachage umbea, uachage mdomo, roho mbaya. Yaani wewe sijui ukoje, yaani kila siku wewe tu unatolewa kasoro.
Jamani, mmeona? Hey, mambo hayo, mambo mama. Vinu vyano, vinu mbaa.
Wale ndio wafanyakazi wapya.
Hey, wajue ndio.
Mwaka huu hapatoshi humu ndani. Na nakwambia tutabanana hapa hapa. Hey.
Wow, wow, wow. Hey, you look so pretty, Mrs. Rahim.
Tunaweza kwenda.
Wow. Yeah.
Kesho nina appointment na wagonjwa wengi sana. So naomba kama tukitoka uwahi kunirudisha, please.
Baby, kwani usichukue kabisa nguo za kesho? I mean, the way you look now, hatuwezi kula raha muda mfupi hivi. Please?
Rahim, you know better. Leo asubuhi nimerudi nyumbani. Nimerudi leo. Mimi sina tabia za kulala nje. And I wouldn't want kurudia kitu ambacho nimekifanya leo tena. Naomba usinifundishe tabia zisizofaa, please, Rahim.
Okay, baby. Sawa sawa. Your wish is my command, so nitakurudisha nyumbani mapema muda unaotaka. Sawa?
Okay, tunaweza kwenda.
And you look stunning.
Desire.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Asante. Oh, yeah.
Pole na kazi mume wangu.
Asante sana mke wangu. Ila nimekuja na habari njema sana leo.
Kwa upande wetu sisi hapa hamna habari njema.
Kuna nini tena?
Lorenzo amemrudisha Sakina kazini. Na amesema hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kumfukuza. Kwa hiyo tutaishi naye humu ndani.
Mimi nataka tumwache Lorenzo aishi maisha yale yanayotaka yeye. Sababu hata nikigombana naye haisaidii. Sababu hata nikigombana naye hanisikii. Ila ipo siku moja atakuja kupata tatizo kubwa sana. Hapo ndipo atakapojua kwamba mimi ni baba yake na ninastahili kuheshimiwa.
Yaani baby, sitaki kuamini kama Lorenzo amekushinda. Sasa mimi nitaweza kuendelea kuishi naye humu ndani mpaka lini? Hivi unajua ukiwa haupo vituko anavyonifanyia?
Mke wangu, nimekupa mamlaka yote ya hii nyumba, wala asikutishe. Wewe fanya chochote kinachokupa raha.
Sasa baby, kama wewe umemshindwa mimi nitamwezea wapi? Basi kama umeshindwa kupata njia yoyote ya yeye kuondoka humu ndani, basi acha niondoke mimi. Unafikiri mimi nitawezaje kuishi naye kwenye nyumba moja?
Unataka uende wapi?
Naomba nipangie tu nyumba nyingine niishi kwa amani. Mimi siwezi kuishi leo juu juu.
Siwezi kuamini kama na wewe unamwogopa na kumhofia Lorenzo. Sasa utawezaje kumiliki nyumba yako mwenyewe ikiwa unamwogopa mtoto wako mwenyewe?
Mimi simwogopi yeye hata kidogo. Ila sitaki kupambana naye kwa sababu najua yule ni mwanao, hata iweje.
Mimi baba yake nimekwisha kuruhusu, fanya lolote utakalo.
Haya sawa. Naomba uniambie hizo habari njema ulizokuja nazo.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Mtaanza kazi rasmi kesho. Kila mmoja wenu atapewa majukumu yake na eneo lake la kazi atapangiwa. Huyu anaitwa Jessica, ni supervisor wenu. Kila mmoja wenu atatakiwa kuripoti kwake. Jessica,
Abe.
naomba uoneshe sehemu ya kulala, lakini itakapofika asubuhi wapangie maeneo yao ya kazi na uwape majukumu yao ili waweze kuanza kazi mara moja.
Sawa bosi. Wow. The assembly was perfect. Wow, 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 wow. Unajua kuna muda wewe na mama yako mnakuwa kama hamjielewi vizuri. Sasa kutujazia watu wote hawa maana yake nini? Eh? Ni yenu tukose oxygen.
Tukose hewa humu ndani tufe.
Kwani unahisi kama ukifa, ha? Utapunguza nini katika hii familia?
A lot.
Na kama unaona unabanwa watu wengi kwenye hii nyumba, sogea, ha? Nenda katafuta sehemu nyingine ya kuishi. Kwa nini ubanwe?
Unajua, the thing is, hamjiamini na mnachokifanya. That's why mnafanya mambo kama watu ambao hamjaenda shule hata darasa moja. Sababu toka mmeanza kufanya mipango ya engagement na harusi, huu mwezi wa 3 sasa, lakini hamjafanikiwa. And I'm telling you, hamtofanikiwa. Never.
Sawa, acha tuone kama watu watafanikiwa, lakini angalia, usije kufa kwa pressure, kwa surprise ambayo itaenda kutokea.
Wait, brother. Hiyo surprise labda ya ndotoni, lakini sio kwa huyo mwanamke wenu anayejitia amebeba mimba ya kakaangu, kumbe she's not. But it's okay. Let's wait tuone mchezo utakavyokuwa.
My sister, naomba nikushauri kitu kimoja kwa faida yako.
I'm listening.
Yaani ni mara 1000 ukaanza kuungana na wifi yako, kwa sababu anaenda kuwa na authority zote, mamlaka yote katika hii nyumba, kama mke halali wa kakako Derek. Have a good night.
You fool.
Hivi umefuata nini hapa Lorenzo? Hmm? What are you doing here? Hebu naomba uondoke sasa hivi kabla hujaniharibia usiku wangu. Tafadhali.
Desire, my love, naomba tuongee pembeni kidogo nikueleze hali halisi ilivyokuwa.
Hali halisi. Hali halisi gani? Hmm? Hali halisi gani unataka kunielezea? Kila siku mimi nimekuwa nikitumia message mbaya na nikiambiwa vitu vibaya kuhusu wewe. Lakini every time I try to ask you, unanibishia. Ila kwa huu uchafu uliofanya Lorenzo? No, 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 no. Sijui hata unaniambia nini. I don't know unaniambia nini.
There are some things, hazifai kuongea mbele za watu. Tutafute sehemu pembeni kidogo, tuzungumze, nikuelezee vizuri ni kwa nini na imekuwaje.
Tuache tukale raha.
Desire, wait. Yaani umeamua utoke na mtu ambaye siku zote amekuwa akikudhalilisha na kushusha thamani ya utu wako? Ha? Yaani kabisa umeamua uniache my love. Urudi kwa mtu ambaye amekuwa akikunyanyasa.
Hey, keep your drama to a low, okay?
Nimepanga tufunge ndoa haraka iwezekanavyo, ila sherehe na mambo mengine tutafanya tukisha kaa sawa, ila wache kwanza tufunge ndoa.
Jamani mume wangu, sasa mbona imekuwa haraka hivyo? Na kati tulipanga tufunge ndoa kubwa, tufanye sherehe, niwaalike marafiki, ndugu zangu. Sasa iweje tena tufunge ndoa kimya kimya jamani?
Nina safari ya zaidi ya mwezi nje ya mkoa. Tunakwenda kwenye ziara ya kikazi na Madam Veronica. Nina hofu sana kukuacha peke yako hapa ikiwa sijakupa mamlaka kisheria kama mke. Na ninafanya hivyo kwa sababu simuamini kabisa Lorenzo.
Mwezi mume wangu? Hapana. Mimi siwezi kubaki peke yangu. Bora tu tuondoke wote.
Nakwenda kikazi mke wangu. Hatuwezi kuanza kubebana. Naomba unielewe na uniamini kwa hilo.
Kukaa na mtoto wako mwezi mmoja, naona ni kama niko jehanamu. Yaani najiona kabisa siku nitakuja kupata hasira nije nifanye tukio moja la ajabu. Watu wote mje kunishangaa. Unajua mwanao ana makusudi sana. Nitakuja kumpiga hata chupa.
Acha kufikiria hayo mambo ya kupasuana kwa chupa, Chima. Mimi nitakachokifanya, nitakuletea msichana wa kazi kesho. Utakuwa ukishinda chumbani tu, na ukitaka kutoka toka, lakini sitaki ufanye kazi yoyote.
ili kuepuka kukwaruzana nao.
Sawa bibi wangu, mimi nitajitahidi. Maana kuna muda hata mimi nafikiria nitamuogopa mpaka lini. Acha nijaribu kupambana naye.
Naipenda hiyo spirit sasa. Najua tutaongea lugha hii
Kwa hiyo umepanga ndoa iwe lini baby?
siku yoyote kuanzia sasa. Lakini acha kwanza nimalizie mambo madogo madogo, mke wangu.
Sawa baby, mimi nakupenda sana.
Nakupenda zaidi Chima. Mno.
Yeah.
Be a gentleman. Ukiwa mwanamke hakutaki tena ujue kuna vitu huna. Ndio maana akaamua kuja kwangu. Okay? So, jiongeze, fanya mambo yako, endelea na mambo yako. Tuache sisi.
Sikia wewe. Huyu ni mwanamke wangu na wewe huna mamlaka yoyote juu yake. Hivi unadhani naweza kukuacha kabisa uondoke na mwanamke wangu? Ha? Hell no. Isitoshe mimi nakujua wewe. Nakujua wewe ni mshenzi kiasi gani. Siwezi kukuacha unaondoka na Desire hapa.
Babe, please talk to this loser. No, anajipa matumaini kwamba anaweza kukumiliki tena. That's not happening, okay? Nikiongea naye sana naona kama nitajishushia tu heshima yangu. Na unanijua mimi sio mtu wa maneno mengi. Mimi ni mtu wa vitendo.
Lorenzo, naomba tuache tafadhali. As for me and you, haiwezi tena. Siwezi kurudi tena kwako. That is not going to happen. Na kuhusu Rahim? Yes, moyo wangu uko kwake. Kwa naomba uheshimu hilo na uheshimu mahusiano yangu. Tafadhali.
Nadhani umemsikia mwenyewe vizuri kabisa. Asa una lipi la kuongeza? Hutakiwi bro. Sepa. After all, huwezi kumiliki mtoto mzuri kama huyu. Muda mrefu umekaa naye tu umemchakaza mtoto wa watu. It's not fair. Acha wenye pesa kama mimi na wenye mapenzi tukuoneshe mtoto mzuri kama huyu anafanyweje.
Desire. Kweli kabisa unaongea maneno hayo kwa sababu ya Rahim? Huh? Look at me. Look at me. Ni kweli hunipendi Desire?
Yes, Lorenzo. I hate you. I hate you so much. So much.
Okay. Sawa. Mimi naondoka Desire. Ila ningeomba unijibu swali langu moja tu. Sitokusumbua wala hutonisikia tena katika maisha yako. Naomba.
Ay, unalia, unatubu. Ai, in your own voice. Ai. Tulia wewe. Mbona unakuwa kama sio mwelewa? Ushaambiwa utakiwi bro. Kuwa mwelewa. Mwanamke hakutaki tena, kubali matokeo. Sepa, nishakwambia.
Kwa hiyo Desire, ndani ya muda mfupi tu umeamua kumpa moyo wako Rahim na kuachana na mimi, si ndio? Umeona kwamba Rahim yeye ni beta kuliko mimi. Vipi kuhusu mipango yetu? Vipi kuhusu maisha ambayo tumeyapanga mimi na wewe tuje tuishi baadaye? What about the future? Muda na siku zote ambazo tumepoteza tukijipanga kwa ajili ya furaha yetu mimi na wewe. Kweli umeamua kutupa hayo yote na kurudi kwa mtu ambaye unajua hata kutreat vibaya? Nijibu Desire. Speak. Please say something. Niambie tu, niweke wazi, nijue. Just sema tu kwamba fresh imeishia hapo. Niambie to my face right now. Right here. Tell me. Tell me, Desire. It's over, is it?
Hivi Misa yuko wapi? Maana leo unajua amefanya kitu cha ajabu sana.
Nimempeleka kwa mara moja, kuna issue alikuwa ameniitia, so but she'll come back later. Vipi?
I knew it.
Hmm? Amefanya nini?
Mimba Hamisa sio yako kaka.
What?
Umebambikiwa and inatakiwa tuanze kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo before it's too late.
Ni kwa nini unafikiria hivyo?
I'm telling you. Leo nimemsikia mwenyewe anaogopa kufanya vipimo vya ultrasound. That means anaogopa itajulikana ile mimba ni ya muda gani.
That could be possible.
Of course bro. Sababu mimi ndo nilikushauri ulee mimba the first place. Sasa sipendi kitu kibaya chochote kikukute. Ha?
Right.
Sasa tusije tukamchukua mtoto kulea mtoto kumbe sio wa kwetu.
Okay. And so tunafanyaje?
Leave that to me. Nitakachokifanya mimi ni kuongozana naye mpaka hospitali. Tena nitahakikisha nasimama naye kwenye chumba cha ultrasound mpaka anahakikisha vipimo vinakamilika, ili kujua hii mimba ni ya kwako kweli or not.
Good. Yaani hapo utakuwa umenisaidia sana because Misa ni mwanamke mshenzi sana yani.
Sio mshenzi tu, ni mafia kweli kweli, na unatakiwa uwe na akili nyingi sana ya kumzidi.
Yaani anajificha kwenye cover ya upole, yani you know she's always crying and innocent and all that. Lakini tumeshamjua. So I like that idea.
Yes, that would be perfect.
Kuna habari nyingine zaidi ya hiyo?
Tena ya kushangaza. Hivi kwa nini bado mama anaendelea na mipango ya harusi? Kwani mlishaongea na mkakubaliana? Maana nimeona kuna mates wengine wameajiriwa. Wameajiriwa for you guys.
Wameajiriwa?
Yes.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Yeah.
Mgonjwa, inuka kidogo. Inuka.
Pole. Asante. Bado wa moto, angalia. Haya, usijali.
Karibu mtarajiwa wa Deb.
Yaani Mungu ni mkubwa. Afadhali hata nimekukuta show. Njoo kwanza tuzungumze sana. Hebu naomba mtupishe. Na mazungumzo kidogo na Shu ni muhimu.
Ha? Hata salamu. Hivi uone kama wifi yako anaumwa? Au ndio amekukoroga huko ulikokuwa?
Bwana. Sasa ugonjwa wake mbona ni kitu cha kawaida sana. Hauwezi hata kulinganisha na haya ambayo mimi nimekuja nayo. Hebu Shu, naomba nisikilize. Yaani nina shida kubwa mno.
Shu. Nyie ongeeni tu, mimi niko chumbani.
Wewe hebu kaa upumzike hapa. Hebu kaa chini upumzike. Hebu kaa chini upumzike, usio kama taka nini? Misa, kama unashindwa kuitambua thamani ya wifi yako, usidhani kama mimi nitakusikiliza. Na ukumbuke nilikufahamu kupitia Nandi. Kwa hiyo usijisahau ukahisi nitakusikiliza wewe, nitamwacha Nandi.
Shu, we msikilize tu, mimi niko sawa.
Nandi, kama utainuka, tutainuka wote. Wewe Misa una tabia mbaya sana wewe. Yaani unashindwa kumthamini ifi yako wakati anaumwa. Eh? Unaleta tu mishida yako hapa. Wewe ukoje lakini?
Ila unakosea sana.
Tuondoke. Wewe, tuondoke.
Unakosea sana. Binadamu hatuishi hivyo.
Sasa Shu unaenda wapi?
Misa. Ukijua thamani ya binadamu, basi na mimi nitakusikiliza. Kama hujui thamani ya binadamu, jisaidie mwenyewe cockroach. Tuondoke bwana.
Shu.
Tafadhali naomba nitizame machoni. Sipendi kukuona ukiendelea kulia. Embu nijibu kutoka moyoni. Just tell me.
Babe, hebu mjibu mpumbavu tuondoke. Acha kupoteza machozi yako kwa mtu ambaye hajali hisia zako.
Alafu sikia bro, tutazinguana. Okay? Tutazinguana. Kwa sababu tangu nimefika mimi siongei na wewe ujue. Wala kuongea chochote kuhusu wewe bro. Alafu nakujua in and out. Umesikia? Mimi naongea na Desire. Siongei na wewe.
Oya, uongee na Desire. Unaongea na mpenzi wangu. Umesikia? Mwanamke wangu mimi. Usidhani kama nimekaa kimya muda wote tu unaona unamliza, unamuongelesha mambo yako. Sio kwamba nakuogopa, umesikia? Nakuheshimu. So maliza alilokuleta, ondoka.
Basi fresh, mwambie mwanamke wako anijibu alafu uone kama nitaendelea kuwepo hapa.
Babe, please answer him once and for all. Kwamba humtaki tena tuondoke.
Desire, come on. Eh? Babes. Unajua fika mimi sipendi kukuona wewe ukilia. Na machozi ambayo yanasababishwa kwa makosa yangu mimi ndio huwa yananiumiza kabisa. Baby, please. Haya maamuzi ambayo unaenda kuyafanya utakuja kujutia. Mimi najua huyu jamaa wewe humpendi. Unataka kunikomoa kwa sababu ya hasira. Wewe unanipenda mimi na unanihitaji mimi. Huyu jamaa sio chaguo lako. Tafadhali naomba rudisha moyo wako tumalize matatizo yetu. Achana na haya mambo. Eh? Unaniumiza mimi alafu wewe mwenyewe utajiumiza pia. Desire, please.
Oya, na unaanza kuleta dharau au sio? Badala uongee aliyokuleta, unaanza kwenda deep. Nitakuzingua ujue.
Utanizingua. Kwani unaweza kufanya nini labda kwa mfano? Wewe unaweza kufanya nini labda kwa mfano?
Hivi wewe unahisi sikuwezi au? Wewe unanichukuliaje?
Mimi ninachojua mwanaume wa kweli huwa haongeongei sana. Bali tu ni action.
Nitakuharibia ujue.
Poa, show me.
Enough!
Show me.
Enough! Enough from both of you, sitaki.
Wewe.
Naombeni wote muondoke kwetu. Sitaki kuongea na both of you.
Wanaume waongee.
Basi Rahim, inatosha.
Pita huko.
Aongee ongee.
Babe. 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 Babe.
Maids wameajiriwa tena wa kutosha. Wameajiriwa for you guys. Na vile vitu vilivyoagizwa China vimeshafika. As we talking right now, kesho vinaenda kuchukuliwa. In short, maandalizi yani yamekuja kwa kasi mno.
Unajua sielewi kwa sababu mama hawezi kunifanyia hivyo. This is like a surprise. Haiwezekani kabisa akanifanyia hivyo.
Na wewe hapo unatakiwa kuwa na hasira. Unatakiwa kuwa mpole. So shusha kwanza hasira yako tuongee.
Hapana, unajua mimi tumekubaliana na mama vizuri kwamba nitaonyesha mapenzi yangu, nitampenda Misa kwa wakati ambao ni mjamzito, and then akishajifungua then nitaendelea na mambo yangu kama kawaida. So kwa nini afanye hivyo tena kinyume na makubaliano yangu mimi na yeye?
Ndio ameshafanya sasa. Na unamjua mama yako. Akitaka lake lazima liwe. Na anafanya hivi ili kukwepa hiyo aibu. You know mama anaogopa aibu kuliko kitu chochote.
Mama anapaswa kunisikiliza mimi na sio mtu mwingine. Sababu mimi ndo mlengwa.
Exactly. Ila mimi naomba usiongee na mama kwanza. Tuliza hasira. Tena ikiwezekana nilikuwa naona ungeondoka hapa nyumbani for a while. Ukatulize kwanza akili yako huko.
Niende wapi? Yaani alikimbia tatizo. That's not the way to solve a problem. Eh? Ni bora nikae tulisolve hapa, sasa niende wapi yani?
No bro, unatakiwa kuondoka nyumbani. Nisikilize mimi basi.
Sawa nakusikiliza, lakini niende wapi nama? Mbona wewe unanichanganya?
Don't panic. Nisikilize mimi kwanza.
Where do I supposed to go?
Juju, sijapendezwa kabisa na hizo picha zako, kwa sababu nakwambia tunahitaji muda wa kupumzika kwanza, ili kujua tunajipangaje kuanza kazi na watu, kwa sababu tulikuwa tumeshachafuka.
Mama, sasa mi picha zangu na mambo yenu yanaingiliana vipi hapo?
Sio mambo ya mama. Siasa ni ya kwetu wote Juju. Familia yetu yote inategemea siasa. Sasa unataka kuishi maisha gani? Hata huo maarufu unaoutaka wewe.
Hata kama Sasha, nimeshawaambia msiniingize kwenye hayo mambo yenu. Sasa mnaning'ang'aniza ili iweje jamani?
Ukizaliwa kwenye familia ya mwanasiasa na wewe lazima ufuate sheria zake na kanuni zake.
No.
Kwa nini?
Yaani hapo ni kuingiliana tu uhuru wa mtu jamani. Kwa nini mniingilie kwenye mambo yangu? Mwacheni basi mtu awe huru afanye mambo yake. Nimewaambia niacheni na mambo yangu, nitajua baadaye mwenyewe atanisaidia vipi.
Kaeni kimya, mnalumbana nini? Kwa sasa sitaki mtu afanye chochote bila kunishirikisha, na mkienda kinyume na hivyo, basi jueni hatutoelewana.
Mama, lakini ungemsikiliza Juju na yeye ana uhuru wake wa kuendelea na kazi zake kama kawaida.
Tena hata wewe marufuku na hizo starehe zako, kutwa maklabu, sitaki kabisa kusikia hicho kitu.
Mama, tukae humu ndani kama wafungwa.
Yaani hapo mimi ndo nashinda kabisa kumuelewa mama ana maana gani.
Na hamwezi kumuelewa. Mtakuja kumuelewa hapo baadaye.
Kweli Sasha, sio lazima wanielewe sasa, ila iko siku watanielewa. Ila nawaasa, chochote nitakachokisema humu ndani lazima kifuatwe, na asiyekifuata mimi naye tutashindwa kuelewana.
Mjomba.
Lorenzo. Vipi, mbona mwenzio analia, kuna nini?
Mjomba, hatuko sawa. Kuna shida kidogo imetokea, tulikuwa tunajaribu ku
Mwambie ukweli tu mjomba kwamba hakutaki tena, kakufumania na wanawake wengi. Okay? Na saizi yupo na mimi, ila anataka umlazimishe tu.
Hivyo unaweza kukaa kimya wewe? Ha? Kaa kimya, jiheshimu wewe mshamba wewe.
Mjomba, naitwa Rahim. Mimi ndo bosi wake Desire, lakini pia kwa sasa ndo mpenzi wake mpya.
Bosi wake kivipi? Mimi mbona sijakuelewa wewe?
Hospitali anayofanya kazi Dr. Desire. Mimi ndio bosi mjomba.
Aha. Wewe ndo bosi wake Desire.
Ndio.
Desire kila siku analalamika hapa kuwa wewe unamnyanyasa na atamani tena kufanya hiyo kazi yenyewe. Kumbe ndo wewe.
Mjomba, hayo yashapita mjomba. Mambo ya zamani, okay? Kwa sasa hizi mimi ndio bibi wake mpya. Na tuko vizuri.
Wewe bwana wewe, ondoka hapa. Umesikia? Anaweza katoka mama yake huko akikukuta hapa. Sidhani kama kutakuwa na amani tena. Fanya uondoke.
Lakini mjomba, nimekuja hapa sababu Desire amenihitaji. Sio vingine.
Sikia basi, acha kubishana na watu wenye mji wao. Ha? Umeshaambiwa jikate, wewe ondoka. Unapozidi kujielezea mshikaji wangu haisaidii kitu.
Ni kweli. Wewe bwana wewe sikiliza.
Hey.
Wewe ondoka hapa. Umesikia bwana? Kama huyo Desire wako kwa mtawasiliana huko, lakini kwa sasa hapa ninakuomba uondoke. Ondoka wewe bwana.
Huo mwanzo tu. Umesikia?
Yeah.
Usidhani kama hapa ndo tumefika kikomo. Usitegemee Desire atarudi kwako kirahisi. You have to fight for her. And I'm sure you'll never win.
We'll see.
Never.
We will see.
We will see.
Fresh tu yani. Yep.
Unachekesha wewe.
Jikate. Tambaa. Ai. Jitia bosi alafu perfume za bei rahisi.
Mjomba umeniwahi, hata mimi nimesikia hivyo hivyo.
Umesikia mjomba?
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Action. Okay.
Sasa lengo lake hapo ni nini Nama?
Siku utakayonyamaza kulia, hutolia tena wala kuumia. Dada yangu, mimi nakujua vizuri tu. Katika mazungumzo yako uliongea ukweli na uongo. Mimi na
Kumsahau Desire haiwezekani. Kwa sababu hata kuna wakati nakuwa nikiongea na Misa navuta taswira yangu ili nimuone Desire nipate nguvu ya kuongea na Misa. So that's not, haiwezekani, it's not possible. Na siwezi kubadilisha hilo.
kweli Desire hakujisikia vizuri kabisa, wala hakufurahishwa na mazungumzo yako,
Ngoja nifikirie kuhusu ushauri wako, then nitakupa jibu. Is that okay?
na wala hatonyamaza kimya.
Kimoka.
Okay, fine. Nitafanya maamuzi basi.
Thank you.
All right.
Shu, naomba unisamehe kwa hayo yote ambayo yametendeka. Unajua nilikuwa sijafanya kusudi. Please, naomba unielewe kipenzi. Naomba unisikilize basi mwenzio.
Wa kumwomba msamaha sio mimi, ni Nande. Unajua umenisikitisha sana. Yaani matatizo yako ukambebeshe mwenzako, yanahusiana na nini?
Okay. Basi sawa. We nipe nafasi kidogo, naomba tukae tuzungumze. Alafu akili yangu ikishakuwa sawa, yani nikishakuwa okay, na kuahidi kabisa mimi nitaenda nitazungumza na wifi yangu vizuri kabisa na kila kitu kitakuwa sawa.
Sijaja hapa kwa ajili yako. Nimekuja hapa kwa ajili ya Nande. Kama unanihitaji, njoo nyumbani kwetu kama ulivyokuja mara ya kwanza.
Shu, mbona unanifanyia hivyo? Yaani sisi wote ni wanawake. Eh? Leo kwangu, kesho kwako. Please, hebu naomba basi nielewe. Nisikilize mwenzio.
Yaani ungejua hayo yote, sasa hivi ungekuwa unamhudumia wifi yako. Na tusingekuja sisi watu baki. Weka maelewano mazuri na wifi yako.
Sawa, nimekuelewa Madam Shu. Nitaenda kuzungumza na wifi yangu na nitamwomba msamaha kwa yote ambayo mimi nimemfanyia. Alafu na utanipa muda wa kuzungumza, si ndio?
Yeah. Kimalizana na Nande, mimi nitakusikiliza vizuri tu.
Nimewaita hapa tupeane maelekezo madogo tu. Kama kweli mmedhamiria kuja kufanya kazi na kutafuta maisha, basi hii ni sehemu sahihi, kwa sababu wanajali wafanyakazi, wanalipa kwa wakati na mishahara yao ni mizuri.
Kwa upande wa wanaume, tunatakiwa tutunze mazingira vyema hii nyumba na kuhakikisha nyumba inafanyiwa usafi kila siku. Tunatakiwa kuonekana kipande cha karatasi au uchafu aina yoyote nje ya hii nyumba. Sawa?
Na kwa kipindi hiki mnachoangaliwa, mnahitajika kuwa makini sana, tena sana, kwa sababu mtachujwa na wafanyakazi bora ndio watakaoajiliwa. Na mambo ya humu yabaki humu humu. Na mambo muhimu ya kuzingatia: usafi, chakula kwa wakati, vyumba vyote kuwa visafi na kuwa wazuri kwa kusikiliza maelekezo na kutimiza kwa wakati.
Mimi ningependa kuuliza swali. Hivi hapa kulala ni saa ngapi na kuamka ni saa ngapi?
Kuamka ni saa 11, kulala mpaka pale kazi itakapokwisha. Hatunaga muda maalum. Wewe unaguna nini? Unaweza fanya kazi, uwezi, mlango uko wazi. Ondoka kwa amani tu. Usiku mwema.
Twende tukapumzike.
Haya, mmeyasikia wenzangu?
Nimeyasikia kwa kweli.
Yaani hapa ukifanya masiara unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku giza linaingia.
Mpaka usiku. Haujui unalala muda gani? Maana unalala panakucha, unaamka panakucha.
Mwisho wa siku utajikuta tumetumbukia kwenye masufuria kwa kuchelewa kulala.
Kabisa. Yaani kabisa.
Ila tutayaweza.
Ila na nyumba nzuri mashallah.
Kwa nyumba, kwa kweli nyumba nzuri, lakini kwa upande huo wa kupumzika kulala saa 11, kwa kweli hapa toka mwendo wa mateka shoga yangu. Halo.
Basi ndo kama hivyo mjomba alotokea.
Mjomba, hivi bado uko unapoteza muda na huyo mshenzi? Hebu ungemwacha basi aende, maana sitaki kumuona sura yake wala kusikia sauti yake.
Desire, hakuna mambo ambayo yanashindwa kuzungumzika. Nipe nafasi ya kunisikiliza basi. Nakuomba. Eh? Tafadhali mama.
Desire, msikilize mwenzio. Unajua mkishaingia kwenye mambo ya mahusiano, swala la kugombana au kupishana Kiswahili ni jambo la kawaida sana, na ndiyo changamoto zenyewe hizo za mahusiano. Kwani mjomba wangu wewe katika kutembea tembea au kusikiliza watu kuwa hujawahi kusikia watu wakisema kuwa hata vikombe huwa vinagongana kwenye kabati? Zile ni hekima za mababu zetu, ili mradi tu kudumisha upendo baina ya mtu na mtu.
Tatizo mjomba, hujui alichonifanyia huyu. Light kama ungekuwa unajua usingepoteza muda wako hapa. So nakuomba mjomba wangu, kama kweli unanipenda na kunijali, naomba umwache huyu mshenzi aondoke. Sitaki matatizo na yeye.
Lorenzo, hapa mambo yashaharibika bwana. Lishakuwa balaa tena hili. Sawa eh? Mbwa kala mbwa, baba kaza jabali, udongo ndo shondoka na maji. Huwezi kufanya chochote hapo. Ushauri wangu tu, we nenda. Mwache mwenzio apumzike. Kesho utamtafuta huyu mtu, mtakaa chini, yatakwisha.
No mjomba, mimi siwezi kusameana naye huyu leo wala kesho akhira. Nimechoka na the way Lorenzo anavyonitreat. Ananiona kila siku kama takataka. Nimechoka mjomba. I'm tired.
Desire.
No. I'm tired.
Desire, please. Nisikilize basi. Eh? Usiwe mtu wa kuhukumu bila kusikiliza. Nipe nafasi. Eh? Nipe muda nikuelezee kila kitu.
Hayo maneno yako nimechoka kuyasikia Lorenzo. Every day you keep telling me the same thing. Who needs surprise anymore? Go.
Mjomba, we nenda bwana. Kuwa tu mvumilivu, haya mambo mtakaa chini yatakwisha. Sawa bwana. Unajua kuwa na akili hakuhitaji elimu ya aina yoyote ile. Lakini kuwa na elimu kunahitaji akili japokuwa kidogo.
Yeah.
Usiku mwema.
Twende mjomba.
Desire, I love you. I'm sorry.
Unataka nini we mshe?
Kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa.